Ni hapa nje tu ya ukumbi wa mikutano katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Kwa mara nyingine tena nimekutana na Jerop Limo ambaye hivi karibuni tulikuwa tumeshazungumza wakati ambapo alikuwa amefika hapa akitokea Nairobi, Kenya, na aliahidi kupitia hapa hapa katika idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kwamba ana ujumbe ambao atawaambia viongozi wakuu wa ulimwengu atakapokutana nao. Umewaambia nini viongozi ulipokutana nao, Jerop?
Asante sana kwa kuzungumza na mimi tena. Kile ambacho nimeambia viongozi including waraisi wa nchi tofauti pale ni kuwa hata kama tuko na vitu vingi vizuri ambavyo vimefanyika katika kupigana na virusi, bado kuna changamoto mingi sana. Na tunavyo kuja pamoja kuweka mikakati pamoja ni muhimu sana. Kama wao kama viongozi waendelee kufanya kazi na sisi na si tu kutufanyia kazi. Hicho ndio kile nimewaambia, na nikawakumbusha kwamba sisi wanarika, young people, tutakuwa tunawakumbusha.
Vijana.
Ndio, sisi kama vijana tutakuwa tunawakumbusha kazi yao na yale ambayo wametuahidi watafanya. Hiyo ndio nimewaambia.
Na viongozi walipokusikiliza, umeona wamepokeaje hotuba yako wakati unazungumza nao?
Walipiga makofi, walicheka. Kwa hivyo najua wamenisikia kwa sababu kwangu kama kijana, kazi yangu hapa ilikuwa kuleta ujumbe kutoka vijana kwa kusimama kuwahutubia on behalf of vijana wenzangu, kwa niaba ya vijana wenzangu.
Kwa niaba ya vijana wenzako.
Kwa hivyo walipiga makofi, walismile, wamenisalimia baadaye, kwa hivyo najua walinisikia.
Bila shaka. Na una ujumbe gani sasa kwa vijana ambao hawakufika hapa kwenye mkutano, kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa umekutana na watu wengi. Una ujumbe gani kwa vijana ambao hawakupata nafasi kama ya kwako kufika hapa?
Ujumbe wangu wa kwanza kwa vijana ni kwamba kazi inaanza, na haianzi tu, pia inaendelea. Kwa hivyo kama viongozi wetu wako na majukumu, pia sisi tuko na majukumu kufanya yale tunaweza tulivyo kwenye mitaa zetu, kwenye nyumbani zetu, ili kusaidia wenzetu. Lakini pia kukumbuka kuwa tuna jukumu la kukumbusha viongozi wetu ambao wamejitahidi kuwa hapa leo na pia kucommit kumaliza virusi by 2030. Kwa hivyo tuna jukumu la kuwakumbusha na pia kufuatilia wanavyofanya, because hii ni ugonjwa ambao inatuathiri sisi wote.
Asante sana.
Asante.
Mwingine niliye naye hapa ni msichana kutoka Afrika Kusini, Ibanomonde Ngema. Anatueleza pia naye alichowaeleza viongozi wa ulimwengu baada ya kukutana nao katika mikutano hii inayoendelea, mikutano ya kando, wakati ambapo mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaendelea.
In a nutshell, spoke about the key drivers to HIV being a success, which was global collaboration and community engagement. It's because partners globally were working together to funding this HIV response. And also communities stood up and they started fighting and they started being stubborn about what they were seeing and experiencing and how they were hurting and what they wanted to see happen and change. And so I was merely talking about that, how it became, how it's a success story. And I urge global leaders to not stop because of what's at stake. There are millions of lives that are still at stake. When we stop, when we lose momentum, all the progress that we have done, it all comes to an end. And also to urge global leaders to make these new medical advances like Lenacapavir accessible and affordable for communities that are underprivileged, and also just to make it more affordable for other people to purchase it, because it is the solution to the HIV response and for people that are not living with HIV, because we believe that HIV prevention and the technologies are the new solution. Thank you.
Thank you.